Sio vizuri sana.
Mm.
Lazima kufahamiana kwenye matatizo ya kikazi. Mnapokutana, sio lazima mkutane kila wiki kama mnavyokutana kwenye maombi yenu. Maombi yenu mnakutana kila wiki. Mnaweza kuwa mnakutana labda kwa mwezi mara moja au kwa miezi mitatu mara moja, lakini mnashirikishana matatizo mengine yako mnasikia kwamba tunasikia mahali fulani kuna tatizo kama hili, mnalifanyia upelelezi, mnaligundua, mnatafuta namna ya kulisolve, halafu ndio mnapata ushikamano wa nguvu na kueneza Injili katika mji huu wa Morogoro. Sisi Waanglikana tumefika mapema sana hapa Morogoro, lakini tunaona sasa kama tunapepetwa, tunatolewa nje. Wengine waliotoka nyuma wanakita mizizi ya nguvu kabisa kabisa.
Mm.
Na hata wakati mwingine ukiwaambia mimi mchungaji wa Kianglikana, wanaona kimchungaji, sio wachungaji wanaojulikana hapa Morogoro.
Kimchungaji.
Lakini mnaweza kama mnakutana kila mara, mnaweza mkarudisha ile hadhi yetu ya kwanza. Maana mimi mpaka mimi nafika hapa, hii diocese ilifunguliwa mwaka 65. Mimi nilifika mwaka 71. Lakini najua kabisa faragha zote, wote watu wote waliookoka katika mji huu wa Morogoro walikuwa wanakutana Anglican Church.
Mm.
Ndio ilikuwa faragha moja kubwa. Waluteri walikuwa wanakuja pale, wa Moravian wanakuja pale, wa AIC wanakuja pale, tunakutana pamoja. Mpaka mwisho ikawa senta kubwa sana. Walikuwa wanakuja kutoka nani? Amani. Huku nani Usambaa.
Mm.
Baada ya miezi mitatu tulikuwa na faragha kubwa hapa. Wanakuja mpaka kutoka Amani, wanakuja hapa. Dar es Salaam walikuwa wanakuja hapa. Na tulikuwa sisi hapa ndio nani? Ndio jicho na senta la nani? Hata nakumbuka wakati mwingine sijui kutokea kitu gani, hao watu walioko wanakutana hapa, sijui mliwafukuza. Mmoja akakutana anasema, tunasikitika tumefukuzwa pale, sisi ndio pale ndio baba yetu. Tunapokuwa pale kwenye kanisa la Anglikana tunaona tuko nyumbani.
Mm.
Lakini sasa nasikia.